Nimeboeka sana na MC Chris, nimempigia simu mpaka nimehang up, eh. Mi sipendingi kuwa disrespected hivyo kabisa. Kumbe bado uko. Ungefaa niende wapi? Kuna mahali ulikuwa unanituma. Guys, let's tap to 10K. Tuko watu 200 hapa hivi. Do you know it only takes 2 minutes to tap to 10K? Tufanye power tapping. Huu ni Minue. I only want Minue up here. MC Chris akubali nitafutie kazi. Hey, tunakuombea upate. MC Chris akubali aliekwa. I've never talked bad about MC Chris, eh? In fact, mi nashangaa nampigia simu alafu ananiongelesha vibaya. I've defended most of his wars hapa hivi TikTok. So when I want to be disrespected, me I've never even met MC Chris in person. No, tusha no, tumekutana once I think Otuoma. Ingekuwa stories Otuoma, maybe hatungekuwa tumekutana. And Collins is one of the person mwenye hizi, I think most of these people wanaletanga vitu kwa live yao ku attract viewers, but this is where we go wrong, guys. Kabla tuingilie story deeply, let's tap to 10,000. Tuko watu 200, kila mtu akitap 200 ama 200 tuko tumefika. And that's why tuna tolerate a lot of mediocrity. Like kuna mediocre mingi sana kwa hii app, unaona kuna mediocre like mi sielewi watu wakwaje kwa hii TikTok. Kuna reasoning ya utoto, unaona, grown ass men like kwa kuna reasoning ya utoto paka unashangaa. People who are above 30, people who are above 25.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tunauma na kichwa juu unasikia maneno za ujinga, but speak Kiswahili haki, no Dholuo. We are gonna have a conversation hapa hivi. Mimi, it's all about having a decent conversation. Itakuma, I don't care as long as it's just a conversation, guys, eh? Let us stop, let us stop, let us stop. Tufike 5, tufike 10K. Then we start. Tufike 10K, then we start. Jambo sana, jambo. Boss lady, mambo. Hebu tutap, tutap, tutap. Hey, na jua ya Kisumu inawaka mbaya. We. Yes, Lioness. Mambo. That's my beautiful sister there. Let's tap to 10K. Guys, we are not tapping. Come out to tap, we are not having this conversation. Let us have this conversation. And I tell you guys the truth. What is happening? Ni nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea? And we're gonna have this conversation. Terry, mambo. Nimeboeka sana na MC Chris, nimempigia simu mpaka nimehang up, eh. Mi sipendingi kuwa disrespected hivyo kabisa. Kumbe bado uko. Ungefaa niende wapi? Kuna mahali ulikuwa unanituma. Guys, let's tap to 10K. Tuko watu 200 hapa hivi. Do you know it only takes 2 minutes to tap to 10K? Tufanye power tapping. Huu ni Minue. I only want Minue up here. MC Chris akubali nitafutie kazi. Hey, tunakuombea upate. MC Chris akubali aliekwa. I've never talked bad about MC Chris, eh? In fact, mi nashangaa nampigia simu alafu ananiongelesha vibaya. I've defended most of his wars hapa hivi TikTok. So when I want to be disrespected, me I've never even met MC Chris in person. No, tusha no, tumekutana once I think Otuoma. Ingekuwa stories Otuoma, maybe hatungekuwa tumekutana. And Collins is one of the person mwenye hizi, I think most of these people wanaletanga vitu kwa live yao ku attract viewers, but this is where we go wrong, guys. Kabla tuingilie story deeply, let's tap to 10,000. Tuko watu 200, kila mtu akitap 200 ama 200 tuko tumefika. And that's why tuna tolerate a lot of mediocrity. Like kuna mediocre mingi sana kwa hii app, unaona kuna mediocre like mi sielewi watu wakwaje kwa hii TikTok. Kuna reasoning ya utoto, unaona, grown ass men Like wako na reasoning ya utoto paka unashangaa. People who are above 30, people who are above 25, like mnakuja mna reason kama watoto wadogo kwa hii TikTok. I look at you people and ask, na wengine wenyu mko paka na watoto. Sasa yani una reason kama mjinga na uko na mtoto. Sasa mtoto wako ata reason kama baba ana reason kiujinga. Sasa mtoto ata reason aje? And then I pity watu wako na wanawake na mko na wanawake kwa nyumba ati mumeoa. Sasa hata paka mimi hurumianga wanawake, like I look at this, like ndio wanaume mko nao, like the kind of reasoning men have in this app ni ujinga. Very, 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 very lame. Very lame. Doesn't make sense at all, eh? Guys, tumebakisha 3000 tufike 10K, then we start. Tumebakisha 3000 tufike 10K, eh? Alafu tuanze. Only 3000 tufike 10K, then we start. Tuko watu so mbili. Kila mtu atap tap 100 tufike 10K, then tuanze. You always complain, I'm sorry. Okay. Take that set, pelekea brother yako hiyo, ni hata hujanifollow. Wanga na complain wapi na hata hujanifollow. Watu kama nyinyi ndio mnalawa wanaume wajinga kuwatumia. Mnalawa na wajinga kuwatumia hapa hivi. So let's go, let's twende, twende, twende. Let's get to 10,000. Tumebakisha 1000, eh? Poa sana Zieto. Ibra, mambo. What is going on here? Shida ni gani? Mtulie, start what? Acha nikutume penye utaenda kustart vitu za kwenyu huko hivyo. Gwaeri. Leo umekasirika? No, sijakasirika. Mi kwani nakasirika we Kadul, nakasirika vitu zijinga kama hizi. Spendi tu ujinga. It's not about kunena because let me tell you, mimi wanga siko kama vijana. I'm not like, I've never been like these men. So I expect ni kuwe league moja nao, but siwezi kuwa league moja nao kabisa. So tumefika 10,000. So let me tell you this, eh? There was a conversation imekuwa kwa Kolo and nilituma request tangu kitambo. And you know the thing is, I had a conversation with Kolo juzi about his story ya MC Chris na Minuwoi. Nikamwambia Kolo, we Kolo, mi Minuwoi mi namwitanga dadangu ni kama dadangu, unaelewa? And whatever is going on, I've been trying to sort this thing for the longest. Kuna time hata niliambia Minuwoi, I'm trying to sort this for the last time. I've had a conversation na Chris not once, not twice about hizi scuffle zao na Minuwoi for quite some time. Unaona? Hata nimekuanga nikitetea Chris kwa Minuwoi. Unaona? Nikasema guys, cause mimi nilijuanga these people are in a relationship. Nikasema kama nyi watu mnapendana basi mwache kwenda kuanika dirty linen yenyu kwa public. Naongea na MC Chris huku, naongea na Minuwoi. So kuna time I even told Minuwoi, I'm doing this thing for the last time. I do not want to get involved. Kama nyinyi watu hamtaelewana nao, sitakwanga nataka kukuwa involved. Unaona? There's that respect and I'm not simping. There's that respect. Unaelewa? Yeah, free, wait, tutulia pedals. Na ndo I want to get there. Until today nimesikia, not even until today, until yesterday nilisikia vibaya sana and I felt Minuwoi is being disrespected na sio mzuri. Unaona? The kind of conversations I've been having with Chris on phone, very mature and very respectable conversations. Na sasa Chris la kuna audacity ya kuja kuniongelesha vibaya kwa simu, unaona? I don't entertain such conversations, unaona? So Chris, kitu umefanya sio mzuri. There's no way huyu Minuwoi yuko kwa platform alafu unatuma Brolin kukuja kumdisrespect kutumia age. The moment umeanza kudisrespect mwanamke kutumia age, already you are a coward. Already wewe ni coward. Again, na Brolin kukuja kupanda kwa Kolo, please, you knew Brolin anakuja kupanda kwa Kolo. That you definitely you knew. Alafu tena na hii kitu wanaume wanafanya kwa hii platform, it is not good guys. The same same mnatumia wanawake vibaya in the name of kusema sijui mtakuja kuexpose vinembe yao vinini. Guys, the moment mwanamke amekutumia uchi yake, it was a conversations between you and her. By the time mlikuwa mnatumiana uchi zenyu, vinembe zenyu, we were not involved. Why would you bring it in public? By the time mlikuwa mnatumiana vinembe zenyu, sijui nini, uchi zenyu, we were not involved. And A grown ass man amefungua platform, unataka kudiscuss, oh, huyu alikutumia kinembe kwa nini? Like, ni ujinga gani? Like, hata paka nashangaa mlienda shule, like, am reason. Most of you mko na watoto wasichana, unaelewa? And you are busy opening a platform kuuliza ati mwanamke, oh, sijui kinembe, sijui nini. Those were their private conversations. And for MC Chris, for you to allow Brolin kukuja kuongelea stories za Minuoi, sijui stories za vinembe nini, that was a total disrespect. Unaona? Guys, kama kuna mwanamke ushai date nini na akakuja kukusupport financially, so many people get supported hapa hivi. Mimi sitaki kuchamba mtu, sijui mtu aliekwa sijui nini nini, because hawa watu wenye wamefungua platform sijui wanakuja kuchamba sijui nini, wanadharau Minuoi. Wengine wao waliekwa mpaka wakapelekwa kotini, mpaka wakaregesha madeni yenye walikuwa nayo hao wamama. Sisi, it is us, sisi ndo tulikuja kuchanga pesa. One of them was Kolo. Sisi, mimi ndo I'm among the person mwenye tulikuwa tunasumbuka kwa live na bibi ya Kolo ku make sure tumechangia Kolo pesa, Kolo amepata pesa ya kutoka remand. Unaelewa? Because ya issue wa mama umeweka ukakuja umeweka umekuja kudisrespect hawa watu. Guys, sometimes ati ninakuja kusimp nini Minuoi, one of the reasons why I will stand and defend Minuoi because ninamwelewa. Guys, stop disrespecting this lady. Unaelewa? Mumekula pesa yake, it's okay. At least, and comment section sometimes, guys, umejua in life watu wanapitianga vitu tofauti tofauti, na watu wenye wanateseka sana ni wanawake. Wait until you have children, na wengi wao ni wasichana. Watakuja ku grow up. I'm not reading comment section, kama mnataka kunitusi munitusi. Wengine wao watakuja ku grow up. Women get vulnerable mbaya sana. And many men take advantage of these vulnerable women. Many men take advantage of these vulnerable women. Unaona? Ona kama sasa story ya Minuoi akienda kwa platforms, people just keep on disrespecting her. And majority of people wenye wanamdisrespect ni wanaume, na wengine wao wako na watoto wasichana. Wengine wao wako na madada. Unaelewa? It is so wrong for you to come in a platform and you want to disrespect mwanamke mwenye amekutumia do. Sasa I have no problem. Sijui money was being it is none of my business. If you want to send someone money, inihusu. But guys, imagine this. Na mi it's just tuwacha tuongee ukweli. Mimi siko hapa kuchamba mtu, my business is not kuchamba mtu, sijui nini nini, no. If someone, and I was having a conversation jana usiku nilikuwa na I was having a conversation in my platform about supporting and stuff like that. If someone, be it a woman in the name of huu ni girlfriend wako ama sijui ni nini, kama mtu asha kukusupport na amesimama na wewe na umesikia huyu mtu anadhalilishwa mahali na anadharauliwa mahali, you are supposed to stand in for that person and defend him or her. But you sitting in a platform na unaentertain watu wenye wanadharau huyu mtu mwenye amekwanga akikusupport, it is wrong. Alafu MC Chris unakuja unasema what is 1 million? Hiyo kitu imeniuma. In fact, that is what pained me mpaka nilitoka. Me have only been called kuambiwa ati sijui MC Chris amesema sijui ati mtu kama Don anaenda kujifanya kwa Minuoi na naomba Minuoi sijui Minuoi do. Minuoi knows pretty well. I don't call me, oh, sijui niko no. Relationship yangu na Minuoi is purely based on brotherhood, sisterhood. And I've been standing by her and I will still defend her. So when you stand on a platform, unakuja kwa platform unasema ati what is 1 million, guys? Kwani nyinyi kwa hii TikTok mko entitled kupata pesa venye mnataka? To an extent sasa mnakuja, yani ushapatiwa pesa. Guys, do you know that mimi na Minuoi ni mabeshte sana, na hata paka sasa sina evidence yenye Minuoi, pesa yenye Minuoi ametumia Chris. I've never even called Minuoi kumwambia nipatie evidence. Hizi vitu zinafikiaje akina Kolo? Hizi vitu zinafikiaje akina sijui akina nani? I've never even told Minuoi, hebu nitumie evidence mtu umemtumia pesa. Because me, I knew these people are in a relationship and I've been talking to MC Chris. I've had a conversation like MC Chris, not once, not twice. Paka kuna siku nilibweka and even told Minuoi, I'm not doing this anymore. Kama hamwezi elewana, I'm not getting involved. They know, she knows. Chris anajua. Naelewa? But it is wrong, guys. Sometimes comment section, it is wrong. Huyu mama mtu mwenye anaumia sana. Unaelewa? I don't know if there's an issue because sometimes hata MC Chris na Minuoi siwaelewi. But judging from what is happening kwa hizi platform, judging on what is happening kwa hizi platform, the person who is hurting Unaelewa? The person who is hurting kabisa na mtu mwenye anadharauliwa is Minwoi. Assume that was your sister. Hiyo comment section ukaenda kuandika sijui unataka kuenda kumtusi, sijui ajuza, sijui nini. Just assume Minwoi was your sister. Or maybe just assume Minwoi was your daughter. Unaelewa? Ungefeel aje? Ungefeel aje? A lot of women cry. A lot of women wanakuja wanalia that people have robbed them in the name of having a relationship and they've spent millions. Wewe unajua, cause moja wanawake venye wana handle frustration na sisi, it's totally different. It's totally different. And if we are not careful, tutakuwa tuna enable hizi ujinga. And there's no one who will be going, na, hakuna, people will be walking scot free. Hakuna mtu mwenye atataka kuwa accountable juu ya hii story. It is so wrong. What you people are doing, it's uncalled for. Alafu mnakuja mnauliza Minwoi, nilikwambia unitumie pesa. Umepata over a million shillings from a woman. And mi siko hapa sijui nasikia wivu. No, I have told you people mi sinanga roles za wivu and chuki. It is wrong. Unakuja kuambia mwanamke ati nilikwambia unitumie pesa. Na wewe nimesemekana sijui it's almost over a million. I've never even asked for evidence. And that's why nimesema judging on what imekuwa ikihappen kwa hii platform. And you're just comfortably coming unauliza mwanamke like nilikuuliza unitumie pesa. Honestly speaking. Honestly speaking. Honestly speaking, that is unfair. Totally unfair. Imagine unaambia huyo mwanamke ama huyo msichana, assuming that was your daughter, mtu amekufanyia hivyo. And MC Chris, mimi siko kuchamba, just reasoning. Assuming siku moja, I understand uko na watoto. Let's assume uko na mtoto msichana. When your daughter grows up, alafu mwanaume amefanyiwa the same thing, alafu mwanaume anakuja anauliza daughter wako, kwani mimi nilikuomba pesa? Wewe kama mzazi unasikia your daughter anaambiwa hivyo na mwanaume, how will you feel? How will you feel? I don't like it, it really hurts the kind, kuna treatment fulani wanawake wanapewa kwa hizi platform. And I ask myself many times, many times. Na kuna conversation I'll have na Kolo apart from history ya MC Chris na Mino, because I talked to Kolo, hata Kolo ndo aliongea na mimi about history ya Mino na MC Chris, sijui Mino alimtafuta, nimekuwa na Kolo juzi. There's a time I had a conversation with Kolo about syndicate ya wanaume fulani kwa hii TikTok, and niko na evidence proof hapa hivi what men do to women. Nikasema, ai Kolo, mimi hizi vitu hazinihusu, I do not even want to talk about it. Guys, do you know what 1 million can do? Or do you even know what 500,000 shillings can do? It can do a lot of things. Mtu akikuja kukusupport, any person mwenye amekusupport to the tune of that amount, please respect that person. Be it that ulikuwa in a relationship naye, be it that ule mtu alikuwa anakusupport tu ni beshte, respect that person. Unakuja kwa platform moja no mtu, no mtu anadharauliwa and you are just there and you are just keeping quiet. Just keeping quiet. Watu kama kina Boscan, watu wakubwa wazima, wanaume, wewe ulikuja hapa Boscan ulisema ulifiwa sijui na bibi na mtoto. Like, how do you even come and ask a woman stupid, silly questions in the name of just getting views, in the name of just getting followers? It doesn't add up. Grown men are behaving like stupid little brats. Paka unashangaa, hao watu walizaliwa na kina nani? Is this the kind of conversation tunatakanga tu tunakaa tunasikiza, oh sijui vinembe hapa, so sijui vinembe hapa, vinembe hapa. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Alafu Kolo amefungua tu platform. And you know the problem with these young men, they are so fascinated na views. Like mtu ameona views inapanda inapanda inapanda. Yani Kolo juzi amekuwa na conversation na Nyako and I was like, Kolo sasa unauliza nini Nyako? Like who taught you? And I'm even asking myself, I'm beginning to question the credibility of Kolo's education. Sijui alifika shule paka wapi, because nilikuwa nimerespect tu kijana sana, because these among young men kwa hii TikTok at least wamekanyaga kwa shule. Mtu kama Mwiti unatuambia you are a lawyer, but unakuja unauliza swali za ujinga. Guys, ni nini? Vidudu gani iko kwa akili yenyu? And what you are doing, the kind of treatment munapatia watu hapa, mtachapwa viboko. Mungu atawachapa viboko. Ndio maana wengine wenyu mnaanza kufiwa hata na mabibi na watoto zenyu. Mtachapwa viboko. You are just doing it and you're happy. And you think this comment section will care about you. Comment section won't even care about you. Comment section won't care.
Watakuja tu, "Oh, pole, sijui nini nini, pole pole pole." Life moves on. Mtachapwa viboko mbaya sana. The kind of things and the kind of treatment, madharau mnapata watu kwa hii platform, it will still get back to you. Mnadhani mnafanya kufurahisha watu, but it will get back to you. It will get back to you. I'm not lying. Most of you can laugh about it, mnaweza sema sijui nini, but itawarudia. Na comment section watakuwa, because these people don't even know you. These people do not even know you. Kitakuramba watakuwa tu, "Oh, pole pole, si Boscan juzi amefiwa na sijui bibi na mtoto wake." A comment section walikuwa so alikuja tu akaambia, "Oh, pole, sijui nini," akapata pata ma gifts left right. Oh, amepanda hapa gift, amepanda hapa gift, amepanda hapa gift, pap. Sahi huyu ndio mtu mwenye, imagine huyu mtu mwenye amekuwa na matanga, amefiwa na bibi na mtoto. It's like, is it even 3 months haijaisha? You are busy being idiota kwa TikTok asking women stupid irrelevant questions. Hata haieleweki kabisa. This is the time. And women, kuna wanawake na respect hapa hivi, wakina Lioness, wakina Rosoginga, wakina nani, hebu mtafute Minuoi, mtafute Minuoi, you people now. Mtafute Minuoi, you people have a conversation with Minuoi now. You people just look for Minuoi, because we men probably, mimi relationship yangu na Minuoi, we really have a good relationship. Mimi namwitanga nyamin every time, but probably maybe the kind of advice naweza mpatia sio sawa na yenyu. Now this is the time, those big women that we respect, wakina Charlotte, wakina nani, look for Minuoi, have a conversation with Minuoi. Come save one of your own, save one of your sisters, because if we are not careful, mjua vitu zingine tunacheka hapa, and let me tell you guys the truth, kuna vitu zingine tunacheka kwa hii platform but hatujui itapita nini. Mili, si tulisikia Mili analialia hapa kiujinga ujinga. At the end of the day Mili ako wapi? Hii tutakunywa huo, sijui tuko tu tunakunywa chai Minuoi, tunakunywa chai Mino. At the end of the day tutasema I wish we knew. Na unadhani hata wakina Boscana watajali, wakina Collins no, watajali? They will not care because these stories is attracting viewers for them. Mpaka mimi najiuliza, kwani watu hizi viewership wanapatamo nini? Hizi viewership, like what does it bring on the table? Umekuwa na viewers like 5 8000. By the time you're ending your life uko na coins around pesa Kenya ukiconvert labda ni shilingi 5,000. But hiyo shilingi 5,000 imefanya umedhalalisha mama ya mtu, umedhalalisha mtoto wa mtu, umedhalalisha sister ya mtu, unakula pesa laana. You'll be eating cursed money. Cursed money. You'll be eating cursed money and that money will not help you. Itakusaidia. Mimi hata jana, yesterday night, not today, we hours, ilikuwa asubuhi, there's a conversation we were having. Kuna mahali M alikosa na M ni best yangu, and I came, I told M, no, this person supported you, but ulimdisrespect the other time, of which it's not good. Tukasort your issue vizuri sana. Unaona? So it is not good. Guys, me I really feel, yani naona like mko na bahati, Minuoi is not my blood sister. Ningeonyesha kuishi town. If she was my blood sister, ningeonyesha kuishi town. Na mkiendelea hivyo, mtakuwa mnafanyia watu hivyo, muendelee kufanyia watu hivyo, hamjui siku moja mtafanyia nani. I'm not lying to you guys. Muendelee kufanyia wanawake hivyo na mjue siku moja mtafanyia mwanamke mgani. I'm not lying. Keep on doing what you're doing. Hamujui mtaland wapi, because today itakuwa Minuoi, itakuwa mwingine, itakuwa mwingine. Keep on doing that. Keep on doing that. Hata respect peke yake hamna, yake hata hamna. Heshima peke yake hata hamna. It is so wrong. You don't know what this lady probably, hata hamjui hata ujioni mnaweza ona hata watu wanacheka tu, mnaweza, you can think even Minuoi is just okay, but hamwezi jua ni nini anapitia. Hamwezi jua hata ni nini anapitia. And most of you women mnakuja kucheka wanawake wenzenyu when they are being trolled here. Remember, mko na watoto wasichana.
Unaona hii? The clock keeps on inasonga. Siku moja itawapata, itapata watoto wenyu, and you will shed tears on behalf of your children. I'm not lying to you. You will shed tears on behalf of your children. Na wenye mnafanyia watu hivi, mko na watoto and thinking that everything, wengine wenye mnafanya hivi and you are so irresponsible, hata mjua watoto wenyu wako wapi. Hizo vitu mnafanya hapa hivi, kama hizo laana zitawapata, hizo laana zitapata watoto wenyu. It will get your children. So be very careful with how you treat people here. I'm not happy with the way Minwe amekuwa treated kwa hizi story zote. I'm not so happy. Hata mimi, I'm really not so happy with the way mama amekuwa treated kwa hizi story. It is not good. It pains. It really pains. Alafu napigia MC Chris, alafu bro unakuja kuniongelesha vibaya. There's nothing wrong I've done. I took the initiative when I talk because I didn't like these things. Niliambianga Minwe sitaki kuwa involved kwa hizi story. Then I told Minwe hapana. I took the initiative nikasema hebu acha ni meet na Chris. Now we just put an end to this. We put an end to this. Later on I told Minwe hapana, this guy doesn't want to talk about your story. So if someone doesn't want, kama mtu hataki kusikiza story yako, mbona unataka kuzidi this cause oh ni mtu mwenye hataki kusikia story yako. Minwe wewe pia sasa usiniangushe. If someone doesn't want to listen, if someone doesn't want to have anything, any conversation, anything that deals with you, why do you still want to talk to that person? Because I respected it. When Chris told me hataki, I did not force myself. I did not force. Mi ni mtu niko na heshima zangu. I did not force myself. And there's no day nimepigia Chris at all tubu tukutane sijui stories. No, we've had a conversation on phone. And mean we can confirm to you people that nimekwanga hata nikitetea Chris. Because nikasema guys, if this is a relationship, why can't you guys just be mature about it? Na story ishe. Unajilani because you are one of them, ni vinyu kutumiwa pesa. Wacha nipini comment. Sasa hizi ni comment aina gani? Like, are you even listening to the conversations we are having? That's why naombenga hii TikTok unaweza na kichwa. So are you even listening to the kind of conversations we are having? I'm having. Sikia tu. Me, just look at that comment. And Anyango, you're one of the people yenye nimeona kwa comment section when you're even calling Minwe ajusa sijui nini, and I do not know you, you do not know me. I cannot claim to know you well because I don't know you. You cannot claim to know me well because you do not know me. You're one of the people nimeona kwa comment section, you are calling your fellow woman sijui nini. Anyway, muendelee. Mimi nimesema yangu imeisha. Changu mtangoja kukunywa, mtangoja kukunywa, mtangoja kukunywa. No, I saw you. Nimekuwa na nimesoma comments zako kwa live ya Kolo. Is this Anyango mwenye siku moja alinitumianga Lion the Kitling hapa ama ni nani? So I don't know. Nimeona live yako kwa Kolo. Nimeona kwa nini zako kwa Kolo.
An ok anyal luongo dhako wadwa ajusa nikech an bende an 40 something. I'm 46, so ok anyal luongo ng'ato ni ajusa. Never. Mano maybe Anyango machielo ok an.
So wacha kuongea Kijaluo, tuongee Kiswahili so that everyone understand tumesema. There's a comment umesema.
Yeah, I'm saying, Nasema.
Just a minute, just a minute. Just a minute, just a minute. Hapa we always have a conversation. We don't talk over each other. I'm giving you time to talk. I just want to read the comments you make up if so that you explain to people. Let me read this comment.
Okay, an e choo, we wuog mondi.
Unaji Unajilani cause you're one of them, ni vile hukutumiwa pesa. I pinned that comment. Alafu ingine ukasema asesomi pare, ukasema ushanisoma. Okay. So chukua mic.
Okay, hiyo kujilani, ulikuwa unalani watu wanapewa pesa ati, yani you are cursing people, but you're one of them. Okay, dino ni pesa no dini ling, dong dini ling alinga. To chacha di.
Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili cause not everybody is a Luo here.
Okay, nasema ungetumiwa hiyo ngoja, ngoja nitokee. Ungetumiwa hiyo pesa si ungenyamaza tu.
Nimelani watu wenye wanatumiwa pesa. That's what you are saying.
Ulikuwa unalani watu unasema ati ya we curse those people who are doing this and that.
Na ni watu wa gani hao nilikuwa ninalani?
Ngoja.
Nimelani mtu hapa hivi. Nimesema mtapatwa na laana. Hiyo si kulani watu.
Ehe, hiyo ni kulani watu.
Ni watu wa aina gani hao nilikuwa na laani? No, I'm not dropping her. Let's have a conversation. Nilikuwa nawaambia hivyo aje. People have been sent money here, a lot of people. So inamaanisha nimekuwa nikiambia watu watalaniwa.
Ngoja nitoke hapa. Niko kwa choo. Ngoja, ngoja, ngoja. Just give me 1 minute. Eh? Okay, no, I'm not free to talk. I was easing myself. Okay, niambie.
Ukasema
Umelani au watu unawalani, but you're one of them really, yeah?
no, si,
You, Kolo, Nyakwar, everybody, you are this, yani you are letting Luo Nation down. Eh?
So did you understand the kind of things I was saying?
But no, I understood what you when you came cursing, eh? Then I understood you.
So why was I cursing these people? Why? Which kind of people was I cursing? Which type of people? The people wenye wanatumiwa pesa.
Yeah, because you didn't get a part of it, including me. Yeah, I'm a Luo also, but I don't take money from nobody.
So I was cursing such people because I didn't get part of that money. Then you don't understand.
I think so.
You did. You stayed here listening.
Because no, because okay, tuseme tu ukweli. Kama ni wewe ungetumiwa hiyo pesa, sasa hizi tungekuwa tunaongea another story. Ungekuwa umenyamaza ama ungekuwa pia unafanywa kama Chris. And then at the same time, oh, okay, normally I don't talk down upon women, but who forced her to send the money?
This is
Was she forced? Si alijitumia kivyake?
Then you allow me time to talk.
Okay.
Na, maliza.
Yeah.
You done?
Hey, na watu wako wananijambaza. Ni sawa tu.
No, comment section.
Okay, talk please.
No, I was addressing the kind of men who use women in this platform to get money from them. And when these women are being trolled, they come, they also turn up to be part of the people who are trolling these women. Na washa benefit kutoka kwao.
Yeah, but that is funny.
And then you said, listen, and then you said, you know, when you tell me, well, I'm one of them.
That is why I said you are one of them because you're also wewe pia umewekwa na mwanamke, so what is the big deal?
We, nimekwa na mwanamke mgani? Kuna mwanamke amenieka.
Ni vile tu hajatokezea, atatoka tu.
So unaniona hivi unajua ati sijui venye unaniona hivi so nimewekwa na mwanamke. That's like you are so delusional. Unaniona tu hivi huyu namewekwa na mwanamke. Alafu paka ukaandika comment section ati ushanisoma.
Faria.
Ah, sasa fanya hivi.
Asomoga ji, an kapok awuoyo asomoga ji kapok awuoyo.
Ah, sawa, labda uko na mauganga yenye unasoma nayo watu.
You know that.
You know, I want to give you that respect. Is this the same Anyango mwenye ama sio yeye?
Sio mimi. Me, I'm here for the first time. Eh?
Okay. Ngoja paka ile siku utasikia cha yangu nimewekwa na mwanamke, then you judge me. But for now, I don't need to explain myself to you because you are judging me and you don't know me. You know I cannot even.
No, I'm not judging you. I'm answering you. I'm not judging you. I'm answering your things that you're talking about.
No, but you are telling me unaniambia nimekuwa na mwanamke. You don't even, unaniambia nimekuwa na mwanamke and you don't even know me. I don't even know you.
So already you are judging someone that you don't even know. We are talking of things that imefanyika hapa TikTok, things yenye judging on what we've had here on TikTok. So unanijudge mi story yangu umesikia wapi nimeweka na mwanamke?
Hapa hapa.
Or ama okay, sawa, wewe ngoja ile siku utasikia cha yangu iko nimewekwa na mwanamke, then you'll come and tell me those things. Yeah.
Alafu okay, sawa basi. Okay, I withdraw.
No, you don't have to withdraw. It's okay.
No, I withdraw them. I keep them aside until that day. Eh? That day, when that day comes. Eh?
Until that day.
Wuod Nyakawa. Ayie Nyasaye, sana kiai, ang'eyi maber ndi.
Everybody knows I'm from Nyakach in this platform. So you can't not say what Nyakach. Kila mtu anajua I'm from Nyakach in this platform. You are from Nyakach.
Yes.
Unajua Juan Kombudo?
Mm-hmm.
Sawa.
Yes,
So if I mention that name, people that should tell you that
Yeah, that was our MP. That was our MP. So you're a Wuod Ojwang koso?
Now Ojwang is my uncle. And Wuod Leo. Yeah. Ah, we rudi kwa choo sasa.
Sawa sawa basi.
So I've given you an hint of the kind of person I am. Sasa anatoka huko kwetu, so nimempatia hint of the kind of person I am. Amo mambo. Ojwang mambo. Hey, peace, peace, panda hapa juu. We Terry, shuka kidogo.
Acha nicheke.
Terry, shuka kidogo. Hii TikTok mjua unapatanga. Terry, hebu panda hapa juu. The late Eric is my bro. Hey, peace, nakutafuta DM. Unajua TikTok unaweza patana tu na watu wenye unajua, I know the computers. Yes. He's my in-law. Okay, sawa sawa. Peace, nitakutafuta huko usipande. So that's it. So Anyango, you have to know people sometimes. Aya, Terry kuja sasa tupige gumzo.
We, acha nicheke wewe. We, hizi streets za TikTok. Utajionea mengi.
I know you maber.
How are you lakini?
Ngoja. You have only mentioned to you kidogo, but you don't know me maber. Now when you dig deeper, you'll know me maber, Anyango. Unaelewa? You'll not even you'll and you'll take those, that's when you'll have even DM me and take those back those words. So you still don't know me maber. Now dig deeper. When you dig deeper now you'll know me maber. Terry sema.
Mambo.
Poa sana.
We, hata mimi nashangaa hii TikTok why watu respect ya wanawake, kwani nyinyi wanaume mnatuonanga aje at times eh? Eh? Yaani men nowadays are taking our love kuwa ni unapata love women anakupea love, ukichoka na yeye waanza kumdhalilisha, badala umpe ile respect ana deserve. Yani what's not happening by the way? Hmm? Ukitumiwa hizo uji zako, mbona ulikuwa wasipokea for first place?
Unajua
Mbona unasipokea? Si useme mimi hizi vitu usinitumie.
Very true.
There must be boundaries when you start dating. Iwe ni long distance or whichever way. Tuna date, mimi na Don tuna date, but there are boundaries kuwa mimi sitaki kuona uji wako mpaka siku ile tutaonana, but you are here entertaining it. We unakuja kuwa saint, saint who living saint, wewe ndio unakuja mimi sijamtumia. You are an idiot for the first place. Wewe ndio a biggest fool nasema cause you are not a saint. Usapokea uji wa mwanamke, kwa nini mbona ulipokea? Mbona ulipokea?
Yeah, why were you receiving it in the first place?
Why were you receiving in the first place?
Alafu unakuja kuuliza mwanamke ati nilikuambia unitumie.
That is nilikuambia.
Unaelewa?
Meaning uliomba, lakini sasa wataka kujifanya saint. Na sisi women, let us respect ourselves for once. Mimi usiwezi. Sasa unaanzaje kupiga hiyo kitu yani?
Respect yourself, you will be respected. Because once unaanza kutuma uji wako, hiyo respect inatoka kabisa. Women, ladies.
If I start lamenting about some of my siblings, kuna ile hasira. Sometimes people lament out of hasira. Unaelewa? Yeah, watu lament out of hasira and it's normal. Bradhangu atanikosea leo, utamwambia aki mimi huyu jamaa hata siku moja nikifariki asikuja kwa matanga yangu, alafu watu wasikie. You see? So I think tumeingia deep sana. Mwanzi tena nimekuwa cousin. I think tumeingia deep sana kwa hii story, and apart from helping kupatiana financial aid, tunachimba wound because these people are hurting. The family, the siblings, the relatives are hurting because guys, let me tell you, hakunanga mtu mwenye anatakanga dedi. Hakunanga mtu mwenye anatakanga dedi. Once again, hakunanga mtu mwenye anatakanga dedi. Na kama umepoteza mtu utasikia uchungu sana. So au ma relatives wa Milly wenye mnawaona kwa nyumba yake, those people are hurting. So the best we can do is just to support them, pray for them. Differences zenye walikuwa nayo tuwaache because they are not our family. As we are just coming as friends. That is what akina Kio you need to understand. Hizo politics za hiyo familia wacheni. They know what happened, we do not know. Right now, I think what we should be concentrating on, like what really happened to Milly, because even for me as a person, it's so confusing. Because when I listen to this medical stuff, sijui abortion, surgery, yeah, nani anajaribu sana, it's so painful. That is what people don't understand. So I'm trying to understand this medical report stuff, what the people are trying to analyze and what I heard from NTV. And then ninarudi kwa video za Milly and I'm asking myself, was there something different? Did Milly know that she was going? Like, it's so confusing. Poa sana flows. Like, it's really, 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 really confusing. And I look at this and I say, oh my goodness, what if this was my sister? What if this was my daughter? What if this was my relative? Or what if this was my friend? And that's why ninawaambia we need to take some lessons from this. Anybody who is here and listening, take some lessons from this, because everything that happens kwa hii dunia, kama you muona, take some notes and it will help you, because tunakuanga too careless. And guys, another factor that we need to consider, kwa careful unaingia in a relationship na nani. Be very careful with the person that you're involved with. Be very careful. Be very careful. Because people are scavengers out here. People are animals out here. People are devils out here. I'm looking at that guy, sijui huyo daktari, sijui, I don't know kama ni alikuwa clinical officer. Unajua calling someone daktari, kuna wanaume wenye ni nurses but watu wanaitanga tu daktari. That guy portrayed himself as the best person, Churchill Mambo. That guy portrayed himself as the best man, as the best boyfriend, as the best husband, until watu walikuwa wanamwada. Hata kuna madema hapo walikuwa wanamwadmire. So it turns out that the person was an animal. This was the perfect relationship we saw on TikTok, one of the most beautiful relationship we saw on social media. And it happens that the person was a devil. Guys, hey Margaret, how are you? Be very careful. Be very careful with the person you open your legs for.
Especially the women and also the men. I'm not trying to discriminate the men. Love issues can make you go to your early grave. Maneno ya mapenzi inaweza fanya uende kaburini, sikudanganyi. Just because you did not sieve the characters of this partner of yours. There are some of you who are having a very toxic relationship right now, but munavumilia, munaficha vitu zingine. There are some of you who are so stressed up. Kuna wenye wametoka tu because like kuna wenye wameseviwa because karibu wadedi kwa ma relationships. Guys, let me tell you, marriage relationship is not supposed, it's not something that is supposed to kill you. Because remember, you are born without this person. You're not born with this person. This is a person unakutana naye kama wewe ni adult. Kama mimi, toka. If it's something that you know is gonna finish you, toka sana ani. Toka sana. Watu wako we, wanaume wako wengi sana huku nje, wanawake wako wengi sana huku nje. You will get your perfect match. Don't die there. Unataka kapo, unapata stress ya nini? Guys, kitu ya mwisho hata nitakwanga naambia watoto wangu, kitu inaitwa relationship ama ndoa isikuwe ni kitu ati nitaka kukupeleka kaburini. Afadhali nikuwe na stress ati juu nimepata njaa, ama nimekosa do, ama sijui sina job, ama sijui watoto wana school fees, but sijui unataka kuni stress juu ya mapenzi. Ah, tembea huko. No. Love doesn't hurt. True love doesn't hurt. True love doesn't hurt. Let me tell you again, my sisters and my brothers, true love doesn't hurt. And if it hurts you every day, if it hurts you every day, every day, and it's stressing you, then that is not love. Walk away from it. Go get something better. Hata hiyo isikupatie stress, 'cause in everything there's a way. I don't know, but historia Milly inaudhi, ni uchungu, it's confusing. Mpaka mi najipata tunapiga tu kichwa and I'm asking myself, like, which world are we living in, man? Which world are we living in? Tunaishi dunia gani mazee? Shooting Star mambo. Tunaishi dunia gani? Karina, nimekuona, how are you? Young parents are dying, leaving young kids alone. I get you, Chero. Young parents are dying, leaving young kids alone, and I'm asking myself, where do we expect these kids to go to? Where do we expect these kids to go to? Naangalia watoto wa Milly mpaka nahurumia, like, oh my goodness. It's so painful. It's so painful when we keep losing young, beautiful souls. Na wanaenda tu hivyo. Something needs to be done. And I told you people, if you people are not careful, and if we don't change our ways, tutakuwa tuna lose tu watu hapa hivi, tuna lose tu watu, tuna lose tu watu, and it's so stressing because of late I've not been okay mentally. I've been drained up mazi, pakani kuna vitu naona hapa hivi paka napata stress. Someone texted me today, niliona DM, "Hey Don, siku hizi uko sawa?" Naambia niko sawa because I try as much as I can to be okay, but hii kichwa yangu ni kama siku hizi natakanga tu kupasuka pa. Like, I always feel like kichwa yangu inataka kupasuka tu because there's so much naona going around and sometimes I get bitter, sometimes I get sad. Unaona hii dunia, as long as you're still living, usidharau mtu, usiyechukia mtu. Mama Ivan, ulienda shule uko hata na kakili kidogo, hata ile ya class 1, hata ile akili kidogo ya class 1 uko nayo, hata ile akili kidogo ya class 1 tu. Ile akili kidogo tu ya class 1 hata una. Mtoto mwenye umeweka hapa amekushinda na akili, ulaniwe kabisa. Nimerogwa na Cindy. Why would you assume that nimerogwa na Cindy? Kama familia yenu mnaamini kurogi, mwende murogane huko. I don't believe in those things and nothing will catch me. Be encouraged, be strong. Thank you, Ambui. Thank you. Yani, may God see, Mungu aonekania watoi mazee. I remember when I lost my mom, and it still pains me up to date. Many times I ask myself, you know, you don't have no one to turn to for advice, eh? Because that was the only person I could call anytime. Hey, maze, mom, hizi na hii inaenda hivi, ni duaje? That's the only person that maybe kama kuna kitu inanisumbua ama niko stressed, I will rush to Kisumu niende home. Yeah, akinionanga watu wanajua, either kuna kitu mzuri ama kuna kitu kibaya. She knew, she always knew design ingianga na home. So naona situation yangu kwa watoto wa Milly and I'm like, guys, there's nothing as painful, no matter how big, no matter how old you are, ukilose parent, that thing is so painful. It's so painful, maze, because they are always our pillars of strength. And especially kama kuna tuna parent moja unategemea, you see. So let's pray for one another, and as I've said, tuache madharau. Unaona hata watu wanakuja comment vitu za ujinga hapa hivi. You don't know what people go through, you see. Oneni vitu yenye Milly alikuwa anasema, who would have imagined, who would have imagined, who would have imagined that Milly was hurting? Get a job. Get a job nini? You meant get a job ama ni nini? We George, you meant get a job ama nini? Who would have imagined that Milly was really hurting, you see? That's why naambia mimi niko confused, like unapata kuna mahasira zingine, then unaona hizi vitu zinafanyika. Who would have imagined? Alafu kuna vitu tunasemanga tu hapo, guys, you know me, I see things happening kwa hizi people are faking. People are faking. Yeah, very true. That is what I've noticed, Karina. There's some things I cannot talk about. But kuna pressure mingi. I think watu wengi sana wanakuwa deceived na pressure yenye ziko hapa nje. There's some things I cannot talk about, you know, sometimes. Kuna heshima ingine inafaa tunakuwa nayo, but where I come from we say ng'ama nong'eyo or who would have imagined, you see.
But inside people are going through a lot. Yeah, true. Guys, mkionanga tu watu tu like our faces are bright, but vitu tunapitia hapa ndani, the things we go through or the things people go through outside there, it's so hurting. Tutakuja tu tucheke tucheke tucheke, sasa maze udon, maze udon sana katu ako happy or manini, but huku ndani kinaungua, like it's literally burning, you see. It's literally burning. Do you know why? Because the society has become so evil to an extent that we cannot help ourselves. We have become our own enemies. We have turned into sai paka tunaitwa demons. Ona. So afadhali mtu akufe na shida zake badala ya kwenda kufungua mdomo na kusema, because the moment mtu ameenda kufungua mdomo na kusema shida yake, this person will be judged. Even with the people that you love most, they will judge you. Even the people that you thought cared about you, those people will turn their backs on you and they will judge you, they will gossip you, they will mentally drain you. Ushaona, umesikia story fulani paka you get sick, and the reason why you get sick because you ask yourself like, wale ni wakina nani ndo wamesema vile juu yangu? Wale na kina nani? Is that so and so mwenye alisema hiyo vitu? Like, you won't believe it. You get stressed of that disappointment, like, really, the person I trusted, and like, oh no, haizi sema. Already unaanza kugonjeka pole pole. And nowadays kuna magonjwa zingine tunapatanga na hatujui. We live with so many diseases, tunakujanga kugundua when it's too late. You see, life is spiritual, yeah. Hapo ndio bado kuna watu wengine wanakuja kuturingia hapa hivi, na bado unapata human beings wanaringa, mna floss pesa. All these things are vanity, let me tell you, all these things are vanity. Mnakuja kuturingia, mnatuita mashetani, sijui mnatufanyia nini, au sijui nini nini, mnadhani it's nyinyi ndio mume make it. All these things are vanity. Mtuache na umaskini yetu, mtuache na ujinga yetu. I fail to understand dunia sahi. We kama binadamu una feelingi wewe ni malaika na sisi wengine ni shetani. Tabia nataka kusema nini? Pacho mambo. Tabia. Ungacha tu hiyo wimbo imbe, inatulia stress. Sinaona watu wako club tu. Watu wako club. Don't worry yourself. Oh. But I love that song. Don't worry yourself. Everything will be alright. Guys, life is spiritual. You're here today. Tomorrow you're not here. When you are here today, make good use of it. Life is what you make it today. Wacha tusikie hiyo song kidogo. Wacha tusikize kidogo baby. Anaitwa T Baby. Na sisi tuko bed. Sisi tuko bed na tumeshindwa kulala. Hizi vichwa iko na stress 100 times. Have you ever been in a situation where you cannot sleep, you cannot eat, haukondi, haunoni, and you're happy? Eh?
Ni nani? Yeah, so that's it. Ni nani? Ni ule girlfriend wa King Master ma? Hey, kuna mtu amenitusi leo. Hey, kuna matusi nimepokea leo mpaka na feel to my head like una Leroy niko fiti. I've received pray, pray, pray when you feel weak. Yeah, when you feel weak, pray. That's what I always do. You'll get strength from those prayers, and prayers will motivate you up. Yeah. So anyway, guys, let me wish you guys a beautiful evening, beautiful afternoon, and beautiful night. Mlale fiti. Tutakutana tena some other time. Utabi. Yes, no, I think ako club. Unajua club hizo songs zinakujanga randomly na imeenda hivyo. So guys, enjoy yourselves. Mkuwe na jioni fiti. Goodbye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.